Leo siku ya Jumamosi tarehe 18, wajumbe wenzetu wa kamati ya usalama ya wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Elihuruma na watendaji wote wa halmashauri, tumeshirikiana na ndugu na familia yetu ya magereza na wafungwa na kampuni za usafi katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunaendelea kuimarisha usafi na kuhakikisha maeneo yote yanapitika vizuri bila shida. Tumefanya usafi katika eneo la ufukwe huu wa bahari ya Hindi kuelekea barabara hii ya Obama ambayo tumefanya usafi kwa kina na ndugu zetu, lakini pia tumeenda kufanya usafi katika eneo la Botanical Garden ile ambayo litakuwa ni sehemu pia ya kivutio cha wageni. Eneo jingine ni eneo la Karimjee ambalo pia tumefanya usafi kwa kina sana, lakini pia wajumbe wa kamati ya usalama wamepata nafasi ya kutembelea na kukagua taa za barabarani na kuangalia maeneo yote ya vivutio kama yako salama na yako vizuri kwa ajili ya wageni wetu. Hivyo tumeendelea kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya kuwapokea wageni watakaokuja katika kwenye mkutano mkubwa huu wa marais wa nishati. Hivyo wana Ilala tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tumejinasibu kwamba hatutaweza kumwangusha kuhakikisha jiji letu linaendelea kuwa safi, lakini kuwahamasisha ndugu zetu wafanyabiashara kwamba waendelee kuwa tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni. Lakini pia natumia nafasi hii kuwakaribisha wote. Kesho kutakuwa kuna matembezi ya ndugu zetu wa TRA yatakayofanyika pale Kariakoo. Hiyo yote pia ni kuweka utayari wa wafanyabiashara kwa ajili ya kuwapokea wageni kwenye hiyo tarehe 26, 27 na 28 ambao watakuwa katika jiji letu la Dar es Salaam. Hivyo wito wangu ni kwamba kwa wana Dar es Salaam na wana Ilala tuendelee kuwa wasafi kwa ajili ya kuwapokea. Wito wangu kwa wafanyabiashara tuendelee kuziandaa biashara zetu, kwa sababu karibia nchi zote za Afrika watakuwa hapa. Watapenda kuiona soko la Kariakoo likoje, watapenda kuiona jiji la Dar es Salaam likoje, watapenda kuangalia vyakula vya Tanzania vikoje, lakini watapenda kuona ukarimu wa Tanzania ukoje, lakini pia watataka kuona namna gani wa Tanzania tunavyoshikamana kwa pamoja. Wito wangu wa Tanzania tuendelee kushikamana, tuendelee kumuunga rais wetu mkono kwa jambo hili ambalo amelifanya. Rais wetu amekuwa kinara wa Afrika, amekuwa kinara wa dunia katika upatanishi na kuleta amani ya dunia. Asanteni sana.